Bwana. Ehe.
Habari yako?
Bwana, salama kabisa ndugu yangu.
Naona unatamba na majigambo yako.
Sisi tunatamba, tunajiamini, tunajiamini, tunajiamini katika 100%, sipunguzi hata nukta. Naweka 1% 100 hizo ze. Tunachukua tunaweka wa 100. Niulize kwa nini najiamini 100%?
Kwa nini unajiamini?
Kwanza kwenye ligi kuu mimi ndio bingwa, kwenye FA mimi bingwa, kwenye michuano ya Safari Lager mimi bingwa, kwenye michuano ya Toyota Cup mimi bingwa, ukija kwenye tuzo nimekwala kila idara. Kwa hiyo sasa katika Tanzania hii hakuna anaweza kunifikia mimi. Na ndio maana hata watoto wadogo ambao wanataka kufanana na mimi, naambia jamani, mimi siwezi kuishi nchi tuishi kama kambale, baba ndevu mtoto ndevu, lazima ujulikane mkubwa nani mdogo nani. Na ndio maana namwambia huyu kijana aendelee kuja hivyo hivyo kwenye mechi za Yanga, lakini najua Yanga unajua anafuata burudani, hataki mateso. Na ndio maana hata ukiangalia mechi ya jana unaona jinsi gani kwamba hata mashabiki kule majukwani walikuwa wamepoa, kwa sababu ukiangalia mpira walikuwa wanapiga, unaona kabisa katika msimu wa 2024-25 hakuna timu ambayo italeta ushindani mbele yangu. Na ndio maana nawaambia TFF, msimu utakapokwenda kwanza, naomba nikabidhi kombe langu kabisa. Mnamo tarehe 8 kwenye ngao ya jamii ufunguzi wa ligi kuu, upcoming mikononi mwangu ni jinsi gani nakwenda kumpelekea moto. Ni wenyewe mashuhuda. Kila niliangusha kule kwa Madiba kule, South Africa kule, nakuja kumdondoshea na yeye pia.
Utopolo, Utopolo.
Au unaweza kukuta hata kule Madiba nimecheza kidogo chini ya kiwango, bado nimeondoka na kombe. Kwa mnamo tarehe 8 mtakuja kuona kabisa mkulungwa ni nani katika nchi hii.
Utopolo, jana umeona pira biliani?
Mimi nimeliona pira papatu papatu, kwanza naweza nikasema likutana nani wanasema wamekutana wote nimekwambia hivi wote wamekutana pipa na mfuniko, kwa sababu ukimwangalia APR, nimesema ukizungumzia mimi walinifunga labda keko, mimi nipo raiani kaka.
Walikufunga wale. Wale walikufunga wale PR Binusapu.
Kwa hiyo unaniona tuko huru. Kwa hiyo sasa jana wamekutana wale pipa na mfuniko, mwisho wa siku sasa ukitaka ujue timu ambayo unaijua hawa bwana, ilo cheza dakika 45 za kwanza, ila la kwenda kucheza 45 za pili, ile cha kubanga cha kubanga ile, kwa sababu Fernandi sema Debola, namalizia sema Debola.
Umemwona Fernandes? Dibri,
Kwa mimi namwomba yo Debola aje Alhamisi. Sasa tunakwenda kwenye wale mtume nani Zuchu alikwambia amekula nauli Kongo, mwambieni huyo Debola aje ale nauli yangu afu asije aone kama sijamfuata. Na ndio maana nimemwambia mnamo tarehe 8 ya mwezi wa 8 asipoleta timu uwanjani namfuata Bunju. Tupo vizuri, tunakwenda kutetea ngao yetu. Kwanza ngao ya jamii ipo sehemu mbaya kweli kweli, kwa sababu imekwenda sehemu ambayo mtu hata kwenye tunzo amekwenda nani yule amempa kifuta jasho Shabalala, sijui kalalia wapi yule.
Shabalala.
Kwa hiyo unaona kwenye tunzo zote zote nimekwala mimi. Kwa hiyo TFF wameamua kumpa Shabalala kumfuta machozi. Sasa tuambie tumekaa down 2023-24 imeshaisha. Tunakwenda kufungua 2024-25. Hakika moto unakwenda kubeba kwenda kumuuliza ngao ya jamii alibebaje Mkwakwani Tanga.
MZEE UTOPOLO, leo ni siku ya mwananchi. Naona unavimba, una furaha. Piga vuvuzela lako hilo.
Yaani ukisikia kwamba sisi kwanza ni wakurungwa tunatisha. Kwanza kwenye kununua tiketi. Wao walijaza uwanja Benjamin Mkapa ndani ya wiki 2. Sisi tumejaza uwanja ndani ya siku hizi.
Ndiyo.
Hivi waandishi wa habari, si ndio nyinyi mlikuwa mnasema tiketi za Yanga zimedoda? Baada ya kupiga supu pale na ingia mtandaoni full house uwanja. Ni jinsi gani kwamba sisi tuko vizuri.
Utopolo, inasemekana hivi bila Simba kujaza uwanja nyinyi msingi hamasika.
Wewe, kwani uwanja wenyewe mimi nimeuangalia jana. Sisi tunajazaga mpaka kwenye ngazi. Wao nikiangalia kwenye ngazi.
Labda mpewe bure.
Wao wajajaza kwenye ngazi kulikuwa kweupe. Alafu wao janja janja kile cha kubanga cha kubanga unaweza kukuta ameingia. Wakaamua kuchukua mpaka na jezi, wanaivua jezi wanaweka kwenye risiti. Sasa wewe kwa ambao unajua mtu yule, kumbe jezi. Unaweza kukuta hajajaa. Sasa mimi nimeona vizuri. Wao unajua moja kati ya timu ambayo ni cha kubanga cha kubanga. Halo cha kubanga cha kubanga huyo. Kwa tuambie, kishughuli chao kile kimeshaisha cha watoto wadogo kile. Sasa tunaingia ndani mpaka sasa nikiangalia ule uwanja juu kwenda juu una kilomita kama 800 hivi, lakini mpaka sasa una kilomita 600. Kwa hiyo 200 zote tumeshusha. Hapa bado tuko tukiingia kwa ndani, sio ukaone wakurungwa kwamba akali wa hizi kazi. Natambulisha miamba. Asa mjua kwanza sitaki niseme, wewe unamjua Dube mme wao anawanyoshea na kandege mme wao yule. Sasa Dube yupo kwetu. Sasa nawaambia watoto wa Modi waseme wao wenyewe. Siku ya Alhamisi nipeleke full squad, ila mimi nikiangalia ile timu ya kina Debora Marastamana ambao wanataka kuanzisha bendi, mimi naona siku ya Alhamisi nipeleke wachezaji wangu uwanjani wanne tu wanatosha kabisa. Napeleka Dube, napeleka Chama, napeleka Baleke, napeleka Blockbuster 1 Mizali Azizi Ki inatosha. Wao waingize timu nzima, yaani wachezaji 22, mimi napeleka wanne tu bado na
Wanasema nyinyi wachezaji wazee, wao wachezaji vijana.
Sasa ndugu yangu mimi nakuuliza kitu kimoja.
Ushawahi kuona mtoto anamlea baba? Baba ulea mtoto. Sasa mimi sijawahi kuona mtoto uliomlea mwenyewe aje akutishe, au kinyago ulichochonga mwenyewe kije kikutishe. Sasa kama uamini, subiri Alhamisi. Alhamisi sio mbali. Tunatambulisha majembe leo. Tunapumzika Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Tunamwambia wewe Debora lete kiumeni, njoo kiumeni. Nakwambia Alhamisi akikimbia mchaya akisimama mpedo. Wahea nakwambia Alhamisi si umandaa. Nimesema hawajawahi kutufunga mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili. Toka sasa. Lakini mimi na historia ya kumdunda. Juzi juzi nimemwamba mzunguko wa kwanza 5, mzunguko wa pili 2, 7. Sasa Alhamisi hii nusu finali. Na mtoto wa Mudi huyu akinifunga akinitoa tena kwenye ngao ya jamii. Naomba kuanzia kilemba, miwani, jezi ya Golden Leaf mpaka na viatu kuti naomba achukue waondoke navyo. Natembea uchi mpaka majoe mimi. Huyu nitakudufua, nitakugonga, nitakuchapa. Ila baba mkanye mwanao anakwenda kumtembelea siku ya Alhamisi.
Utopolo, Utopolo, umemwona striker refu kuliko goli?
Sasa na nyinyi mnavyosema striker refu, striker naye mtu akiwa mrefu sana hilo ngongoti hilo. Haya sasa imepigwa kona, mtu mrefu amepitiliza goli. Ukipiga unaenda kuangua nasi juu kule. Kwa hiyo nitakiwa mchezaji au ana kimo kidogo cha kati. Ndio maana hata ikipigwa kona inakuwa rahisi unadonyoa. Sasa wewe refu umepita mpaka goli. Mtu akipiga kona na yangu, pam unaenda kuangua nasi.
Unafungaje? Unafungaje?
Kwanza angalia ile penalti baada ya kupata.
Unafungaje?
Je, imebamp imerudi ndani mpaka yule coach nani yule bosi wa Mudi amekamata kikao ya humu sio nimepigwa humu nimedufuliwa.
Huyo Mkwala, huyo Steve Mukwala.
Nimekwambia mna cha Mkwala, Mkwala kampiga timu yenyewe imekamata nafasi ya pili kwenye Kagame. Mwambieni Alhamisi huyu Yanga huyu. Anajifanya amevaa kidogo alafu huyu mjanja. Hajavaa ile sanda yao huyu mjanja hajanunua anaogopa kufa. Unajua nao ukivaa sanda unaweza ukafa. Kwa hiyo huyu ni mjanja. Sasa Alhamisi uje na panado, uje na makoti yale yanauzwa Karume mawili, vinginevyo tunakwenda kumkosa.
Mimi sinunui, mimi nauza mwenyewe.
Ni swaiba yangu huyu, ni Yanga lialia, useme tu
Ah, alijificha.
huyu Yanga lialia, yani huyu amejiinjika ngozi ya chui, lakini moyoni kondoo. Huyu ni mwana kondoo aliopotea huyu Yanga huyu. We kila mechi ya Yanga yumo, kila mechi ya Yanga yumo.
Anapenda burudani.
Anaba kwa huku kuna burudani, kwa kuna mateso. Ndio shuhudia kina Aziz Ki, akina Pacome, akina Chama.
Amna MZEE wa UTOPOLO, amna mtani tarehe ngapi ngapi? Magoli mangapi amna?
Yaani wasipokuja uwanjani nawafuata Bunju, ila kichama Benjamin Mkapa 5 mara 2 10. Baba mimi 10 naziona kaka mimi.
Wewe uogopi?
Kwa muulize yeye ogopi?
Wewe
Kwa squad niliyoonyesha South Africa kwani yeye ogopi?
Hiyo ndo kauli yetu.
Nimekwambia hivi kwa Mkapa siuma munu.
Kauli yetu.
Eh bwana, huyu hapa namuona mweupe kama sembe.
Haogopi.
Bwana timu yetu leo wamecheza Misri kule.
Muulize haogopi.
Tumeona mechi zao zote, Ukiingia hata kwenye mtandao wa Facebook ulikuwa waone. Sasa jana wamekuwa Benjamin Mkapa tumewaona. Ni weupe kama sembe. Naomba tie baba nije kombe langu mapema na kwenda kutangaza ubingwa mapema kuliko msimu